Kama wewe Yesu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Natamani masaa niweze kupata nikaweze kuombea madhabahu ya Yesu Kristo, tukaweze kumtolea Mungu zaka zetu na dhabihu zetu tu. Masaa ni mazuri tu. Amen.
Amen.
Kwa ajili ya masaa tu. Hakuna mwenye nguvu kama wewe Yesu, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Haleluya.
Amen.
Mfalme Yesu, chini ya nyayo zako na kushukuru kwa ajili ya masaa ni yako mazuri. Hata sasa Bwana Yesu, tunaponena na wewe Mfalme Yesu wangu, nimekuona ukiyatenda makuu. Chini ya nyayo zako Bwana Yesu najishusha, wewe ukaweze kuinuliwa na ukaabudiwa ulio wa kipekee Baba. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa ajili umejawa na ukuu na umejawa na utakatifu. Wewe ni Mungu Bwana Yesu, na umebakia kwa Mungu madhabahuni pako. Yesu Kristo, nasema ni asante kwa ajili ya masaa haya mazuri. Bwana Yesu, wachie amani tunaposongea madhabahuni pako kwa ajili Bwana Yesu watu wako kutolea zaka zao na dhabihu zao. Yesu Kristo, tithe zao na matoleo yote ile itakaosongeshwa kwenye madhabahu yako haya. Bwana Yesu, kayapokee Mfalme. Yapokee Bwana Yesu uliye wa ajabu, yapokee Mtakatifu. Ili Bwana Yesu uliye wa ajabu, Bwana Yesu apate amani ya mioyo yao. Yesu Kristo, ukiwapatia tamani ya mioyo yao kila mmoja mmoja, Rabii, ni kwa ajili wewe ni Mungu, na yote haya ni kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye enzi zote, nasema ni asante. Madhabahu yako Bwana Yesu ikaachilie ulicho nacho kwa watu wako, kwa ajili ya Mungu madhabahuni, kwa mkono wako Bwana Yesu wabariki watu wako. Yeyote atakayesongea na dhabihu yake, atakayesongea kwa ajili ya Bwana Yesu kukushukuru tu, Mungu mwenye nguvu zote, upatie tamanio mioyo yao, ni kwa kuwa ni Mungu, na ni kwa ajili wewe ni mkuu sana, kwa utakatifu wako wote. Yesu Kristo, dhihirisha nguvu zako madhabahuni. In Jesus' mighty name I pray and I bless the altar, your altar, God. Amen. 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 Hakuna mwenye nguvu nyingi, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Huwezi ukafananisha Yesu Kristo Mungu na chochote kile. Hakuna aliye kama yeye. Yeye ndiye ambaye yuko juu ya vyote. Yeye ni Mungu mkuu sana, ni Mungu mtakatifu, ni Mungu ambaye ni wa ajabu tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uwezo wote ni wake, mamlaka yote ni yake Yesu.
Masaa ni mazuri tu. Masaa ni mazuri na Yesu Kristo. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa ajili ya damu yako Bwana Yesu na mwili wako huu. Tazama mfalme wa amani, wewe ni Mungu uzaidi ya vyote. Bwana Yesu, nasema ni asante kwa ajili ya lisaa hili ni lako jema. Yesu Kristo, ni kwa ajili ya watu wako. Bwana Yesu mfalme, unapoandaa Bwana Yesu nyama ya mwili wako hii. Yesu Kristo, unaandaa Bwana Yesu uliye mtakatifu kikombe cha nyama mwili damu yako kwa watu wako Bwana Yesu. Yote yule Bwana Yesu ambaye atamfikia, e Mungu Yesu Kristo, afunguliwe popote pale alipo. Kama Bwana Yesu imechukua muda, atakayesikia, atakayepata ibada hii, Bwana Yesu na kuandaa chochote hata nyumbani na kutumia, afunguliwe. Nguvu zako Bwana Yesu hazina umbali, hauna siku wala hauna masaa. Yesu, unafikia watu wako popote pale ulimwenguni, unafikia kabila zote. Yesu, unabariki watu wako kote kote. Damu yako Bwana Yesu hii tunapohusika haina magonjwa, magonjwa yote yakatoweke. Haina Bwana Yesu uchafu wote, uchafu wote ndani ya mwili yetu ukatupiliwa mbali. Bwana Yesu, unapohusika kwa damu yako hii, mwenye nguvu zote na mwili wako mfalme, tufanana vile ulivyo. Damu ya kiumbe iko, uhai wa kiumbe uko kwenye damu. Vile vile Bwana Yesu, tunapohusika kwa kuhusika Bwana Yesu kwa kutumia damu yako ndani ya miili yetu, tufanane na vile damu yako ilivyo. Utajiri, ufanisi, mali, afya yote. Kristo, laana zikitupiliwa mbali. Bwana Yesu, baraka zako zikibubujika kwetu kama mvua. Yesu wangu, ni kwa utukufu wako. In Jesus' mighty name I pray and I bless the body and the blood of Jesus. Amen. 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 Asante sana. Baraka. Amen. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna Mungu
Kama wewe.
Hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Amen.
Amen.
Tuweze kupeana damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo kwa watu wake tena. Ni damu ya uhai, mrejesho, ni damu ambayo imejawa na nguvu nyingi na mamlaka tele. Hakuna damu kama hii, damu ya ufufuo ni damu ambayo haifananishwi na damu yeyote ile, ni damu ambayo imejawa na nguvu nyingi, uhai wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hii damu ni ukombozi, kwa hii damu ni neema, kwa hii damu ni ufufuo, kwa hii damu ni ukuu wa Yesu, kwa hii damu ni uponyaji wake, kwa hii damu viungo vipya. Yesu anaomba viungo vipya, anaomba figo mpya, anaomba kizazi kipya, anaomba akili na mapafu mengine, anaomba regeshea mtu ubongo wake. Yesu Kristo anafungua mishipa iliyofungana, anayeyusha fibroids, anaondoa arthritis. Yesu anayeyusha virusi vyote vya kansa, anaondoa chembechembe zote za kansa, uvimbe unayeyuka, kansa ngozi inatoweka, inayeyuka. Yesu anaponya wanawe, Yesu anaponya watu na anawaponya bure kupitia kwa kikombe cha damu yake na kipande cha nyama, nyama ya mwili wake Yesu. Ni kwa hii neema, neema ya Yesu, kwa hii neema tunapona, tunaishi kwa neema. Nimeona hii neema, nimeshuhudia hii neema ya Yesu, neema ya Yesu, neema ya Yesu yanitosha. Yale nimeyaona Hii neema ni mengi na makuu. Matendo yako ni kwa hii neema, neema ya Yesu. Nimekuona Mungu wangu, nimeona neema yako Yesu, nimeona neema, nimeona ukuu wa Bwana. Haleluya!
Amen.
Kwa ajili ya neema na kupitia hata kwa hii neema ya Yesu Kristo, jamani, damu yake inatosha kutukomboa na kutuponya.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kupitia kwa hii neema, damu yake peke yake ndiyo ambayo inaweza kutukomboa, kutuweka huru, kutuponya na magonjwa yote, kuondoa laana kwetu, kutuondolea aibu zote. Damu ya Yesu Kristo, hicho kikombe na huo mkate ambacho ni kipande cha nyama ya Yesu Kristo.
Amen.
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 Fungueni nami katika kitabu cha Mathayo wa 26 na mstari huo huo wa 26. Matthew 26 and verse 26. Matthew 26 verse 26. And as they were eating, Jesus took bread, blessed it and gave it to the disciples and said, "Take it, this is my body. This is my body." It is the body of Jesus Christ. Amen.
Amen.
It is the body of Jesus Christ. Mungu hana laana. Mwili wa Mungu ni msafi. Usafi utaingia kwetu moja kwa moja. Amen.
Amen.
Inua huo mkate ambacho unaita mkate, mimi naona kipande cha nyama. Inua huo mwili wa Yesu. Bwana Yesu uliye mkuu, mtakatifu zaidi ya yote. Tazama Bwana Yesu, kipande hiki cha nyama, mwili wako cha uhai. Yesu Kristo kimebeba uhai, kimebeba nyota nzuri, kimebeba ufanisi, nyota za ajabu Bwana Yesu. Bwana Yesu, tunapohusika, fungua watu wako. Ghafla wanapohusika, rejesha akili za wazimu. Ponya Bwana Yesu watu wako wamefupa, ondoa ndoto chafu. Yesu Kristo, ondoa aibu zote kwa mwanadamu na uponye mwili wa mwanadamu, ondoa aibu zote Yesu, na umpe heshima mtu wako Yesu Kristo kwenye madhabahu yako. Yesu, masaa na majira ikiwa ni yako masafi na matakatifu, ni kwa utukufu wako Kristo Yesu, na kibariki hata zaidi na zaidi, itendeke na itendeke ghafla kwa watu wako. Napohusika, in Jesus' mighty name I pray and bless your body. Amen. Amen. Hii ni dhahabu, na dhahabu ina udhamana wake. Tumia tu hiyo nyama ya mwili wa Yesu. Verse 27 and 28. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my body." Turudie tena mstari wa 26, 27. Then he took the cup and gave thanks and gave it to them, saying, "Drink from it, all of you, for this is my blood of the new covenant, which is shed for many for remission of sins." Amen. Ni damu ambayo ilimwagika ni kwa ajili ya ukombozi. Ukombozi. Damu ni damu ya uhai. Mfalme Yesu, tazama kikombe kile cha damu yako ya uhai. Na Bwana Yesu uliye mkuu sana mtakatifu, masaa ni mazuri Bwana Yesu ambacho mfalme umeandaa kwa ajili ya watu wako. Dhahabu yako Bwana Yesu, dhahabu yako kwa ulimwengu, dhahabu yako kwa ajili ya ukombozi wa ulimwengu. Bwana Yesu, tunapohusika, e Baba yangu Yesu Kristo, Ikaondoe laana zote, ikaunganishe mifupa, ikafufue hata wafu. Yesu wangu, ni kwa utukufu wako. Iyeyushe kansa, ikaumbe kizazi mara tena upya. Bwana Yesu, ikafanye nyota zikafufuke ghafla. Yesu Kristo, nyota zingine zianze kazi hata sasa hivi kwa utukufu wako tunapohusika. In Jesus' mighty name I bless the cup of the blood of Jesus. Amen. Tumia tu popote pale ulipo na utaje mtu tu, taja mtu. Damu ya ufufuo, damu ya ufufuo, damu ya ufufuo, ya ufufua kabisa ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu,
Safisha kabisa.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa ya Yesu, damu ya Yesu,
Ya damu ya
ya Yesu, husafisha kabisa, damu ya urejesho, damu ya urejesho, damu ya urejesho, ya urejesha kabisa ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa, damu ya ufufuo, damu ya ufufuo, damu ya ufufuo, ya ufufua kabisa ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, husafisha kabisa.
ya damu ya
Simameni kwa miguu yenu tu masaa. Heri ambao wamefanya uamuzi leo kufika kwa madhabahu ya Yesu. Heri wao. Rudia maneno kwa kinywa chako masani mazuri Yesu. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, naja mbele zako, Nisamehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, naye Samehe dhambi na makosa, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima.
Sema kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru.
Kuanzia leo nimeokoka na nimewekwa huru.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila roho ndani yangu isiyo yako iondolewe Yesu, iondolewe, ikose uhai, ing'olewe na damu yako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, kila roho ndani yangu isiyo yako iondolewe masaa haya, iondolewe, ikose uhai, ing'olewe na damu yako.
Ikiri kwa kinywa chako masaa haya.
Bwana Yesu hiyo kwako
Taja hiyo roho ambayo unajua ni kikwazo kwako. Taja ambacho unajua kwako ni matatizo masaa na kitang'olewa na Yesu Kristo.
haya
Katika jina la Yesu Kristo, na kila roho iliyo ndani ya watu, maroho ambayo inajificha kwenye mishipa ya watu, ing'olewe na hiyo damu ifunguke ghafla.
Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu
Kila roho iuliwe na masaa na damu ya Yesu Kristo, mwili wa Yesu Kristo.
haya Yesu
In the mighty name of Jesus, damu ya mwanadamu, damu ya Yesu Kristo ingie ndani yako e mwanadamu na upone.
Baba ya damu
Iondoe uchafu wote. Kloti zote zing'olewe na damu ya Yesu Kristo.
iondoe Yesu
Kloti zitolewe zote na damu ya Yesu Kristo. Mishipa yote na ifunguke masaa haya kwenye kizazi chako masaa haya, na damu yako ya mwezi ianze kutoka vizuri, ianze kutoka bila mapande mapande.
jina la Yesu, Yesu katika jina la
In the mighty name of Jesus, kila kloti yote iondolewe na Yesu. Nguvu za giza zote ziyeyushwe na Yesu, na kila roho ikose uhai masaa haya kwenye madhabahu haya katika jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo, Baba yangu Yesu wangu, kinywa changu chako Yesu wangu,
Roho ya uzinzi ikiyeyushwa na Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Maroho itayotesa watu usiku wa manane, ndoto mbaya zote ziyeyushwe na Yesu Kristo kwenye madhabahu yake kupitia kwa damu yake na mwili wake.
Yesu asante Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, heshimishe Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Akili zako zikuregee tena, mawazo mema ikuregee tena, mawazo mazuri yakuregee tena tu katika jina la Yesu Kristo,
Asante Baba yangu,
na ngome zote zikayeyushwe.
yote
Bwana Yesu, Bwana Yesu, pingu zikayeyuke kwa mtu ambaye ametajwa hapa.
Yesu Kristo,
Pingu zikayeyushwe. Maisha mateso katika wewe Bwana Yesu mfalme, amani imetupiliwa mbali. Maisha mateso ikatupiliwa mbali na damu yako Bwana Yesu.
asante
Pingu zote na vyuma vyote vikayeyushwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ngome zote ziachilie watu in the mighty name of Jesus, kupitia kwa damu yako Yesu na mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Na kila roho ikayeyushwe na Yesu, na kila ngome zote zikayeyushwe. Wanaotajwa hapa wafunguliwe waliko na hizo funguo moja kwa moja kwenye madhabahu ya Yesu Kristo.
katika jina la Yesu.
Jela zote Yesu Kristo anafunga na anafungua mwanao in the name of Jesus.
Yesu, kwa jina la Yesu Asante katika jina
Mitego yote na kila ufalme wote ambao unatafuta mwanao umefutiliwa mbali na Yesu. Na Yesu Kristo anaweka alama yake na mwanga mkali kwa mwanao na ulinzi kupitia kwa damu yake Yesu na mwili wa Yesu Kristo.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus. Yesu akafungua watu wake, akaponya familia za watu wake, akaweze kurejesha nyota kwa watu wake, arejeshe nyota za uhai, arejeshe nyota za masomo, arejeshe nyota za maono mazuri, arejeshe makuu yake kwa watu wake katika jina la Yesu Kristo. Na Yesu Kristo anayafanya yote ni kwa ajili ya yeyote yule, yeyote yule. Damu ya Yesu Kristo inapita kwenye uti wa mgongo wa mtu ambaye ametajwa hapa, apone mgongo wake naishi, apone matatizo ya mgongo, arthritis kwenye viungo vyake vya mwili, arthritis kwenye miguu.
la Yesu
Damu ya Yesu Kristo inapita na inapita na inaondoa uchafu, inaondoa maroho ya ulemavu in the mighty name of Jesus.
jina la Yesu, asante Baba
Mama atembee nyumbani naishi, atembee naishi kupitia kwa damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Baba yangu, asante Baba,
Bwana Yesu hana umbali na damu yake haina umbali, afikie wengi wanaotajwa hapa, wapone wao, wakombolewe wao, waishi wao in Jesus mighty name.
asante Baba yangu, katika jina la Yesu Asante Baba.
Bwana Yesu, naona makuu yako. Sasa Bwana Yesu mfalme Yesu Kristo, kile ambacho umeandaa kwa watu wako unawapatia mwenyewe. Zawadi zako Bwana Yesu ambazo umeandaa kwa watu wako, mwenye nguvu na enzi zote Bwana Yesu unawapa. Unawapa ambao Bwana Yesu wamefanya uamuzi wa kukutii na kufika kwenye madhabahu yako haya. Baba yangu nasema ni asante. Mungu mwenye nguvu zote zibakie zao. Zawadi ambazo Bwana Yesu ndani yake imejaa zawadi aina ya kila aina tofauti tofauti. Wengine wamepewa kulingana na viwango vyao tu, viwango vyao, viwango vyao, viwango vyao. Bwana Yesu wamepewa zawadi ambazo Bwana Yesu zimebeba zawadi, zawadi za fedha, zawadi za magari, vifunguo za magari, funguo za majumba, Yesu Kristo, funguo za apartments. Mfalme, kifurushi hiki kimebeba Yesu Kristo zawadi zako Baba yangu. Vile vile Bwana Yesu, kiwango hiki umempa mwanao Bwana Yesu, ni chako kifunguo Bwana Yesu, mfalme amani. Yesu Kristo, kwa kweli ni wa ajabu, unampatia alama nzuri kwenye kifurushi hiki, alama nzuri, unampa heshima, unampatia amani ya kuwa na amani, unampa amani ya pale ndani, unampatia heshima, unampatia mwanao zawadi zako Bwana Yesu, ni jinsi utakavyo siku ya leo unayafanya makusudio yako Yesu. Uliniambia Yesu wangu, ni kwa ajili ya yeyote yule atakayefanya uamuzi wa kufika, ambaye anasema ni asante, na zibakie zao na nasifunika na madhabahu yako zibakie zao milele. In Jesus mighty name. Yesu, nabariki watu wako hawa Ndiye mtakatifu. Bwana Yesu, nabariki watu wako, barikiwa watu wa Mungu, barikiwa watu wa Mungu, na nyota nzuri zikitoa juu yenu, na achilia nyota nzuri kwenu zikitua, baraka za Yesu Kristo zibakie zenu. Na bariki mara 5, barikiwe, barikiwe, na bariki mara 8 na mara 9, barikiwe na Yesu. Na bariki kwa mkono wa Mungu mara 10, na bariki mara tena na mara 12. Mbarikiwe na Yesu Kristo, na nguvu zake madhabahuni pake ziandamane nanyi popote mwendapo. Kivuli chake Yesu Kristo kiandamane na nyinyi. Hakuna ubaya kwenu, hakuna ajali, hakuna mauti. Hakuna mauti kwa yote ambaye ametajwa hapa, na hakuna ajali, na hakuna uchafu wote, na hakuna ajali zote, na hakuna visirani vyovyote, na hakuna jela atakayoingia. Yesu Kristo wakipona, hakuna ulemavu kwa watu wako. Katika jina la Yesu Kristo, watu wako wote Bwana Yesu Mfalme unafunika na kivuli chako kwenye madhabahu yako haya, kupitia kwa damu yako na mwili wako unaonyesha uzuri wako, uzuri wa mbingu katika jina lako kuu. In Jesus mighty name I pray and I bless your people. Amen, amen, amen. Tukutane hapa siku ya kesho, ni siku ya 5, tuweze kufanya ibada za Yesu Kristo za Holy Communion Services, ibada za Yesu Kristo za meza ya Bwana. Karibuni sana ambao mko mbali.